Baada ya kusikiliza sehemu ya kwanza ya historia ya Mariam, sana sana jinsi alivyoupata ulemavu alionao, lakini pia jinsi ambavyo ameishi na huo ulemavu mpaka kufikia sasa, nilipenda kufahamu maisha yake ya kawaida akiwa nyumbani yakoje. Vipi kuhusiana na swala la uhusiano wa kimapenzi? Je, ana mpenzi? Na ilikuwaje kwa mpenzi wake ambaye alikuwa naye kabla hajapata ulemavu? Mariam bila kusita anatuelezea stori nzima ya maisha yake hayo ya uhusiano ndani ya Ayo TV.
Kwa sasa siko kwenye mahusiano.
Uko mwenyewe mwenyewe?
Eh, niko mwenyewe mwenyewe.
Tangia tatizo limekukuta ushai kuingia kwenye uhusiano?
Yaani nilikuwa kwenye mahusiano. Yaani nilikuwepo.
Na ilikuwaje mpaka mkaachana mpaka sasa hivi ukawa uko kwenye hali uko single, uko peke yako?
Matatizo tu ya kawaida ambayo mtu yote tu yanampata yani katika mahusiano.
Na labda naweza kuuliza, labda mpenzi wako mliachana kwa sababu ya tatizo lako au kwa kuna sababu nyingine nje ya tatizo lako?
Kwa upande ule yule wa mara kwanza kabisa ambaye nilikuwa naye mpaka anapata matatizo, naweza nikasema labda yule aliniacha kwa sababu labda alivyoona nimepata matatizo, lakini tuko vizuri, lakini baada ya matatizo akaniacha. Huyu mwingine ambaye nilikuwa nimempata katika matatizo ni tu vitu vya kawaida tu vilitokea, misunderstandings, yeah.
Kawaida. Na yule wa kwanza wakati anakuacha ilikuwaje? Yaani nipe kidogo ka story, ilikuwaje alipopata taarifa na mpaka siku unaona hapa sasa sina mtu.
Alianza tu kubadilika, yani saa nyingine unaweza ukawa unampigia simu aje, anasema yuko busy, hivyo hapatikani. Tukawa tumezoea kwamba kila siku kuoga mara nyingi tunakuwaga tuko wote, lakini ikatokea ile siku yani Christmas na mwaka mpya ambao ndo mwaka ambao nilopata ajali. Yeye hakuja, hakuweza kufika. Na nakumbuka tuliachana siku ya Boxing Day kwamba aliona kwamba mimi na yeye hatuwezi kuendelea tena. Yeye akamove on na maisha yake na saizi ameoa na maisha yake. Namtakia tu kila la heri.
Na labda unaishije sasa nyumbani? Yani baada ya kukubali situation hiyo na sasa kama sasa hivi umeniambia unajitegemea, unaishije nyumbani?
Mimi na msichana wangu ambaye ananisaidia, pia na kazini wangu ambaye naishi naye pale, lakini kwa mfano kama movement za mule ndani huwa nazifanyaga mimi mwenyewe, na kama kupika naweza kupika, naweza kufua, naoga mwenyewe, yani vitu vingi nafanya mwenyewe. Kitu ambacho labda kusaidiwa ni kwamba labda kwa mfano labda kubebwa, kuingizwa kwenye gari, labda kutolewa kwenye gari, which is sometimes pia huwaga naweza mwenyewe kushift from the wheelchair kwenda kwenye gari.
Okay. Na ukiwa ndani kwa unakuwa unatembea na kiti chako?
Mara nyingi huwa natembeaga na walker kwa sababu sasa hivi niko kwenye stage ambayo nimeanza kutembea kidogo, lakini sio sana.
Na kutembea bila kiti?
Ya, bila kiti, yes.
Ukiwa na maanisha na magongo?
No, kuna nani fulani inaitwa walker, ile ya kutembelea, ile ambayo unashikilia kama Yes, ndio huwa natumiaga mule ndani kwamba dada anakuwa labda mbele anaishikilia ili labda nisidondoke, na kazini wangu anakuwa kwa nyuma ili ku nani balance.
Okay. Kwa ajili ya shughuli zako za pale ndani hivyo hivyo.
Yeah, au labda nikiwa nataka kutoka sitting room kwenda chumbani, ndo hivyo, yani ndo movement ninazofanya, au kutoka chumbani kuingia bafuni kwenda kuoga.
Hiyo ni hadithi au naweza nikasema ni story fupi kumuhusu Mariam. Alikuwa na mengi ambayo angeweza kutuambia hapa lakini kama hivyo ambao umesikia kwa ufupi, nadhani wewe pia umeweza kupata. Na Mariam ni mfano tu wa watu ambao wana matatizo ya uti wa mgongo, ambao yeye sasa ameamua kwa niaba yao awe sauti. Ndio maana ameanzisha taasisi ambayo itakuwa inadili na watu wanao wenye matatizo ya uti wa mgongo. Mariam alichonacho ameona tayari yeye ameweza kujisaidia. Umemsikia kuna biashara anafanya na vitu vingine, lakini kuna wengine anaona ambao hawana uwezo, wakiwa wamelala hospitalini wanakosa huduma mbalimbali wakiwa hospitalini. Mariam ameliona hilo na ameamua kulifanyia kazi, na kama hivyo ndio maana ameanzisha taasisi. Kwa hiyo ni jukumu lako, jukumu letu wa Tanzania wote kwa namna moja ama nyingine kuweza kushirikiana naye. Kila mtu ana stori yake, kila mtu ana jinsi ambavyo ameguswa na matatizo kama Haya, mimi naitwa Pasco Mwakioma, direkta wangu ni Mudi TZA. Tutakutana tena wakati mwingine.